Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala Ahmada wa ala alihi wa sahbihi ulil mada wa sallim allahumma tasliman kathira ila yaumi yadumu abada. Amma ba'du, natanguliza kuleta ombi. Hatuna vifaa vya kurikodia, tunarekodi kwa msaada wa Alburhanu TV. Tusaidieni tununue kamera au mtuchangie tununue simu ya kurikodia. Leo tunaleta somo linalosema mambo matatu yanayomwangusha mwanamke na mambo matatu yanayomuinua mwanamke. Mambo matatu yanayomdondosha mwanamke na mambo matatu yanayomuinua, yanampa cheo mwanamke. Kwa nini nimeleta somo hili? Nitakuja kueleza siku moja tukiwa hai na salama, nikifurahi sana nitakuja kueleza. Mwanamke ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amempa fadhila sana. Mwanamke ni kiumbe ambaye kapewa fadhila sana. Ukiondoa fadhila zile za usimamizi na utawala, lakini mwanamke kapewa fadhila sana sana. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mtu kumuuliza, ni nani mwenye haki ya kwanza kwangu? Mtume sasa akamwambia mamako. Yule mtu akamwambia, kisha nani anayefuatia kwa kipaumbele kwangu? Akamwambia mamako. Kisha akamuuliza, kisha nani anayefuatia kwenye kipaumbele kwa mama yangu? Akamwambia mama yako. Kisha nani anayefuatia kwenye kipengele kumfuatia ubora wa mama? Mara ya nne ndio akamwambia babako. Wanaume tulichukua nafasi ya nne huko. Mwanamke, mwanamke. Sasa wanawake bado wengi wanajiona wao ni dhalili sana. Unaweza kuwa ni dhalili labda kwa mwili, lakini mwanamke ni jasiri sana, jasiri sana. Na wengi waliofanikiwa duniani, wamepitia ubora wa mwanamke. Mwanamke kama ni una mwanamke wa hovyo, unaweza ukadondoka mara moja, lakini ukiwa na mwanamke ambaye ni safi, unaweza ukapanda mara moja. Naam. Soma hata historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke Bi Khadija ndio alibeba ile risala. Alibeba ile risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke. Soma akina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, pia walisaidiwa na wanawake. Wanawake. Sasa kuna mambo matatu tasqutul mar'a au tusqitul mar'a. Kuna mambo matatu yanamdondosha mwanamke chini, anakuwa hana hadhi kabisa, na yako matatu yanampandisha. La kwanza, hubbul mali. Hubbul mali. Mwanamke akijiingiza kwenye utaratibu wa kupenda mali, anaweza akadondoka kwa muda wowote. Anaweza akadondoka kwa muda wowote. Hatusemi wanawake wasiwe na mali, msinitafsiri vibaya wanawake. La, hubbu dunya. Wako wana hubbul mali, kupenda mali. Wako wanawake wako tayari wapate mali kwa njia yoyote. Nikisema hivi mnanielewa sasa. Hubbu dunya. Wako wanawake sasa natamani mtu aendeshe gari kama mwanamke fulani, hajui njia mwanamke amepata njia gani. Hubbul mali, kupenda mali. Hiki ni kitu ambacho kinamwangusha sana. Yani mara moja mwanamke, mara moja anaweza kadhalilishwa mwanamke kwa mali. Halafu wal anania, la pili linamwangusha mwanamke umimi. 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 Ndio maana unaona wanawake wengi wakikaa pamoja hawaachi kugombana.
Au hawaachi kusemana. Kwa sababu nini? Umimi. Umimi unawaangusha sana wanawake. Umimi. Kwa hiyo katika jambo la pili linawaangusha wanawake, al-anania, umimi. Lakini la tatu, hubu saitara. Hubu saitara, kulazimisha kupata atakacho. Hubu saitara, kulazimisha kupata atakacho, kulazimisha kufanya atakacho yeye. Mwanamke akiwa na tabia hiyo huwa anadondoka mara moja. Mwanamke akiwa hivyo mara moja huwa anadondoka. Kulazimisha kwamba kile unachotaka wewe lazima kiwe. Hivi vitu vinamdondosha sana mwanamke. Dondosha sana mwanamke. Wa thalathatu tarfauha, na mambo matatu huwa yanamuinua mwanamke. Kwanza, la kwanza, an-nasihatun. An-nasihatun. Nasiha sio kwa maana ya kukubali nasaha, uwazi, kufanya mambo kwa uwazi, kufanya mambo kwa kushauri. An-nasiha, kufanya mambo kwa njia ambayo haina mashaka mashaka. Hivi vitu huwa vinamuinua sana mwanamke. Na kati ya wanaoficha sana mambo, kati ya wanawake na wanaume, wanawake wanaficha mno. Naficha sana. Wanaume pia tunaficha, lakini wanawake mnaficha sana. An-nasihatun, uwazi na kutaka ushauri. Haya mambo yanamuinua sana mwanamke. La pili, walwafa, kutekeleza majukumu yako sahihi. Walwafa, kutekeleza majukumu yako sahihi. Mwanamke akisimama kwenye majukumu yake yeye bila kuingilia majukumu yasiyomuhusu, ni kitu kinamuinua mara moja, anapanda daraja mara moja. Alwafa. Wanawake wote waliosimamia majukumu yao kikamilifu walipata daraja mara moja, na wale wanaowazunguka wanawake wa namna hiyo waliweza kufanikiwa. Lakini la tatu na la mwisho, walfadhilatun, kujitambua cheo chako unachostahiki kuwepo. Walfadhilatun, kujitambua cheo chako unachostahiki kuwepo. Leo akina mama wengi hawatambui cheo chao, hawatambui ni nafasi gani mwanamke anatakiwa kuwepo. Leo mwanamke, kazi zote za kwako nyumbani kwako zinafanywa na mfanyakazi wako, wewe hujatambua nafasi yako ya kuwepo. Ndiyo. Kwa hiyo mwanamke akitambua nafasi yake anayotakiwa kuwepo, hili jambo linamuinua daraja mara moja, wala hakawii. Jamii itamtambua, jamii itamuheshimu, jamii itamuhitajia muda wote. Kwa hiyo somo letu la leo tumeeleza mambo matatu ambayo yanamwangusha mwanamke kwa mara moja na mambo matatu ambayo yanamuinua mwanamke mara moja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.